Katika dunia kuna sherehe kuu tatu. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, sherehe ya pili ni kuoa au kuolewa, na sherehe ya tatu ni kufariki. Leo ni siku kuu na siku pekee sana ya Hamisa Mobetto kwa sababu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni siku ambayo Hamisa Mobetto atasherekea sana na familia yake baada ya kuonekana kwamba amefanya vitu vingi vya msingi kipindi hiki vya maendeleo vinamletea tija sana katika mafanikio yake yeye na familia yake. Ikumbuke kwamba muda si mrefu Hamisa Mobetto amefanya vitu vingi sana katika tasnia yake ya modo, katika tasnia yake ya uigizaji, katika tasnia yake ya kuonyesha mavazi yake na rasta anazovaa. Hamisa Mobetto amekuwa kati ya watu ambao wamechaguliwa kuwa mabalozi wa makampuni mengi. Ukiacha katika kampuni ya pikipiki na kampuni ya rasta, Hamisa Mobetto alipata dili nono sana katika kampuni yake ya kubwa ya Coca-Cola. Ametangaza Coca-Cola na Mwijaku. Lakini pia leo tena ni siku kuu sana kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ni siku ya ambayo inasemekana kupitia vitabu vya dini kwamba Yesu Kristo amefufuka. Ni sherehe ambayo Watanzania wengi wako majumbani. Kwa hiyo Hamisa Mobetto pia yuko nyumbani kwake akisherehekea pamoja na familia yake siku hii kuu. Lakini jambo kubwa la tatu na la msingi ambalo ndio nalaenda kumzungumzia hapa ni kwamba Hamisa Mobetto leo ni siku yake kuu sana kwa sababu mtoto wake Miss Fantasy amefikisha miaka 5. Miss Fantasy ni kati ya watoto ambao Hamisa Mobetto amejaliwa kupata baada ya kuunganika na mzazi mwenzake wa zamani ambaye sasa hivi ni mshikaji wake sana Elizabeth Lulu, ambaye ni mtu maarufu sana nchini Tanzania, anajulikana kwa jina la Majizo. Majizo na Hamisa Mobetto walikutana na wakabahatika kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Fantasy. Mtoto huyu ambaye leo ndo siku yake pekee ya kuzaliwa. Ikumbuke kwamba Hamisa Mobetto ni kati ya watu ambao wamekuwa na bahati sana kipindi hiki. Kwa wanawake tunaweza kusema ni bahati kwa sababu Hamisa Mobetto amedate na watu maarufu wakuu wawili ambao wanamiliki media kubwa sana nchini Tanzania. Ukimwacha Majizo, Hamisa Mobetto pia ni mzazi mwenzake na Diamond. Walibahatika kudeti na wakapata mtoto kama unavyomuona hapo anacheza cheza, anaitwa Dylan. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ana watoto wawili, Miss Fantasy ambaye anamuita Princess au Queen. Yeye akiwa Queen basi mtoto wake huyo ni Princess. Lakini pia ana mtoto wa pili ambaye alibahatika kupata na Diamond na ambaye anaitwa Dylan, ambaye anapenda kumuita kwa jina la Simba au King. Yes, ni kipindi hiki hiki ambacho tunaona Hamisa Mobetto amepiga dili nyingi sana kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na Hamisa Mobetto huyu huyu ameamua kufanya sherehe kubwa ya kufuru, yes, kwa mtoto wake huyo Miss Fantasy ambaye anafikisha miaka 5 hadi sasa hivi. Ni jambo la msingi sana kama mzazi, kama mama kumfanyia sherehe kubwa mwanaye. Unajua kuna watu wengine kutoka wazaliwa hawajawahi kufanya hata birthday. Siwezi kujizungumzia mimi, lakini hiyo ni tamaduni ya Watanzania wengi sana. Yeye kutokana na hali zetu na shida zetu huwaga hatukumbuki kufanya au kufanyia ndugu zao watu wa karibu happy birthday. Lakini Hamisa Mobetto ameonekana kujali kama mama mzazi na kumfanyia bonge la surprise, bonge la happy birthday mtoto wake huyo ambaye anafikisha miaka 5. Lakini jambo kubwa zaidi, mamake Hamisa Mobetto, ikumbuke kwamba mamake Hamisa Mobetto ni kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine hawajawahi kumwacha mtoto wao peke yake. Yaani Hamisa Mobetto na mama yake ni kati ya watu ni marafiki, ni mzazi na ni rafiki. Labda ndio maana Hamisa Mobetto anafanikiwa kutokana na kumshirikisha mambo yake mengi sana mama yake. Yes, unajua kuna watu wengine wakishapata umaarufu basi wanakaa mbali sana na wazazi wao, lakini Hamisa Mobetto na mama yake wameonekana ni kati ya watu ambao wako pamoja. Ikumbuke visa vingi sana vimewapitia, hatupendi kukumbusha nyuma kwa sababu ya nyuma yanaumiza. Ikumbuke na kipindi fulani hivi walikodishiwa nyumba na Diamond, yes, maneno mengi, waandishi wa habari, chokochoko nyingi mpaka majumbani mule. Yes, vitu ambavyo ilikuwa sio fair, kwa sababu katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa, kuna vitu ambavyo ni personal.
Lakini kuna vitu ambavyo ni very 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 private, lakini kuna vitu ambavyo ni public. Yani tunapozungumzia personal ni vitu ambavyo vinamhusu mtu pekee, yani hatakiwi mtu kugundua vingine. Lakini tunapozungumzia vitu private tunazungumzia vitu ambavyo ni vya siri sana, yani kwamba mtu kugundua mtu mwingine zaidi ya muhusika ni kaa sana. Lakini tunapozungumzia public ndo kama hivi vitu, mtu ana happy birthday anapiga picha anarusha mtandaoni, basi watu unapata vya kuongea, na kama kawaida mtazamaji unapata kupata experience watu wengine wanaishi vipi. Unajua mtandao unasaidia sana, kwa sababu dunia hii ingekuwa ni kijiji tusingejua watu wenzetu wanaishi vipi, lakini leo hii tunaona mtu huyu ananunua gari ya namna fulani, mtu huyu anajikwamua kupitia hivi, lakini tunaona hata sherehe hiki ambacho wazazi wengi sana wanaangalia uchumi kwamba umekuwa mbovu. Watu wengine wameanza kuhifadhi magunia ya nani ya vitu kwa ya mahindi nini, lakini Hamisa Mobetto anaonyesha upendo huu kwa mtoto wake huyo ambaye amezaa naye Majizo. Ni jambo la busara sana, ni jambo zuri sana, mtoto anajisikia vizuri. Unajua sometimes tunaweza tukawawekea mindset watoto wakajua na wenyewe wana thamani kubwa maishani mwao kutokana na vitu vinavyofanyika katika maisha yao. Vitu vinaweza vikaonekana vidogo sana, lakini ni kumbukumbu kubwa sana maishani mwao, na baadaye wanapokuwa wanakuwa wanapata historia au wanakuwa wanapata documentary, wanapata vitu vya kuhadisia kutoka watoto mpaka walipofika, wanafanya vitu gani, kutokana na kwamba vitu vingi vitakuwa mtandaoni na watakuwa wanaviona, watakuwa na experience maisha, na watakuwa pia wana positive mind, yani wanakuwa na mawazo chanya ambayo baadaye atakuja kuwasaidia sana. Tukumbuke kwamba Hamisa Mobetto pia ni kati ya watu ambao wanawapenda sana mashabiki, ni kati ya watu wanaowapenda sana Watanzania wenzao kutokana na yes na kazi yake anayofanya. Yes, bila chuki huwezi ukaenda. Kumbuka kwamba kazi anayofanya ni kazi ngumu sana. Kama unavyojua kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi wa Diamond Platnumz, wamezaa pamoja na Diamond Platnumz, lakini mzazi mwenzake tuseme, lakini kwa namna moja au nyingine amefanya kazi na Alikiba, ambayo Alikiba kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye na Diamond wako tofauti sana. Ni vitu ambavyo vinaleta changamoto, lakini mama yupo kazini, tutafanyaje sasa? Na hivyo hivyo, yes, katika siku hii ya Pasaka, ndugu mtazamaji wa Bongo Connect, it's me Golden Voice, na kutakia sherehe njema na kutakia sikukuu njema. Hakikisha kwamba unajitenga na watu, usikae karibu sana na watu kutokana na ugonjwa huu ambao upo kwa kipindi hiki, na pindi utakapotoka tu kwenye makusanyiko kama yatakuwa hii yana lazimu, hakikisha kwamba unanao kwa maji ya sabuni, kwa sababu wanasema sabuni kwa namna moja au nyingine anamuondoa yule mdudu hai na yule mdudu anateleza. Kama unavyojua sabuni zinatelezesha nini. Kwa hiyo hakikisha unanawa maji na sabuni ili yule mdudu ambaye anaitwa COVID-19 aondoke. Pia uwe safi kabisa, uwe katika wakati mzuri kabisa, na uendelee kupata afya njema, uendelee kusikiliza vipindi vyetu na kuangalia vitu mbalimbali tunavyozidi kukuletea, lakini pia uendelee kupiga kazi, au vipi? Uendelee kupiga kazi kwa sababu siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kupiga kazi na tunaendelea kutoboa kama kawaida, tunaendelea kufanya shughuli nyingi sana ambazo zinaweza kutuletea tija katika maisha yetu. This me Golden Voice. Don't forget to subscribe, to share na comment. Thank you so much for watching Bongo Connect.